Utekelezaji wa mradi huu ulianza tarehe 17 Septemba 2024 na umekamilika tarehe 30 Juni 2025. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umelenga kutoa huduma maji safi na salama kwa wananchi wapatao 8252 wa vitongoji vya Mwamanyoka na Mwamsunga na kijiji cha Ikulamawe ambavyo vyote vinapatikana hapa wilayani Igunga, ambao wamekuwa wakipata changamoto ya ukosefu maji safi na salama kwa muda mrefu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umegharimu shilingi milioni 840 877 205. Mradi huu umehusisha uchimbaji na ufikiaji wa mitaro wenye urefu wa kilomita 25, kuunga na kulaza bomba aina ya HDPE zenye kipenyo cha milimita 110, milimita 90, milimita 63 na milimita 50. Pia imehusisha ujenzi wa vituo vipya 6 vya kuchotea maji na ukarabati wa vituo 6 vya zamani vya kuchotea maji ikiwa ni pamoja na kuviunganishia na huduma ya maji. Pia imehusisha ujenzi wa manywesheo mawili ya mifugo na ujenzi wa chemba 9 za valvu.
Nikufahamishe tu kwamba kwa sasa kwa wilaya yetu ya mamlaka ya mji wa Igunga, mradi huu ulipokamilika tunapata maji kwa 100%. Kwa hiyo ile kwenye ilani ambapo tuliambiwa mpaka kufikia 2025 maji mijini yapatikane kwa 95%, sisi mamlaka ya maji mjini Igunga tumevuka lengo na tayari tumeshafikia 100%.
Mimi pamoja na wenzangu wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa kweli tumekagua mradi huu wa maji safi na salama, tumepitia taarifa na nyaraka mbalimbali. Kwa kweli hatukuona ubabaishaji wa aina yoyote, nyaraka zote ziko vizuri, taarifa zote ziko vizuri, hata uwasilishaji wa kaka yangu pale aliwasilisha taarifa, kwa kweli amewasilisha kwa uweledi wa hali ya juu, na naomba tumpigieni makofi mengi sana. Sisi kama wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima Mheshimiwa Rais Daktari Samia, Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua mradi huu wa miundombinu ya maji safi na salama ndani ya eneo hili. Mwenge wa Uhuru oye! Dr. Samia oye! Igunga safi!
Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi, maji safi yatiririka. Wizara ya Maji HECO, kazi inaendelea na mtu wa mama ndoo. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi.